Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amelijibu jeshi la polisi Tanzania baada ya kudai lina taarifa kuwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanapanga maandamano, akieleza kuwa ni shambulio la uzushi na chuki dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Freeman Mbowe ameandika katika ukurasa wake wa X akisema kuwa ni mkakati wa jeshi la polisi Tanzania kutafuta kisingizio cha kukamata na kuwatesa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taarifa toka vyanzo vya uongo waeleze hicho kikao cha Zoom kilifanyika wapi na kilifanywa na kina nani. Mwenyekiti Freeman Mbowe ameongeza kusema kuwa tuhuma hizo ni mkakati wa kukwepa kueleza umma waliopo viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Deogratias Soka, Jacob Mlai na Mbise. Pia amemtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kueleza vyombo vya dola vieleze walipo vijana au na wengine wanaoendelea kupotea hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amelijibu jeshi la polisi Tanzania baada ya kudai lina taarifa kuwa viongozi wa chama hicho wanapanga maandamano, akieleza kuwa ni shambulio la uzushi na uongo dhidi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Rais Kagame avunja mkataba na kuwafuta kazi wanajeshi 216. Rais wa Rwanda Paul Kagame amemfuta kazi amri jeshi mkuu kanali na maofisa 19 wa ngazi za juu za jeshi huku akivunja mkataba maafisa 195 wa ngazi za chini, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la ulinzi la Rwanda RDF. Mabadiliko hayo yametokea baada ya kuteuliwa kwa waziri mpya wa ulinzi Juvenal Marizamunda na Luteni Jenerali Mubarak Muganga kama wakuu wa RDF. Hata hivyo, serikali ya Rwanda haijatoa maelezo maalum kuhusu sababu za kufutwa kazi kwa maafisa hao. Ni taarifa kutoka huko Rwanda. Hatimaye rais wa Rwanda Paul Kagame amemfuta kazi amri jeshi mkuu kanali na maofisa 19 wa ngazi za juu za jeshi huku akivunja mkataba wa maafisa 195 wa ngazi za chini, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la ulinzi la Rwanda RDF. Odemba atoa kauli, Daktari Emmanuel Nchimbi hajatokea kwenye mdahalo. Mtangazaji wa mdahalo uliopangwa kuwahusisha makatibu wakuu wa vyama vya siasa nchini Edwin Odemba amesema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Emmanuel Nchimbi hajatokea katika mdahalo huo, hali ambayo imesababisha washiriki wenzake wa vyama vingine vya siasa nao kugoma kushiriki. Akizungumza wakati wa kutambulisha mdahalo huo uliotakiwa kufanyika katika maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, amesema kwa kuwa Daktari Emmanuel Nchimbi hajatokea, Ado Shaibu ACT Wazalendo, Ahmad Masudi CUF na John Mnyika wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nao wamesema hawatashiriki. Ameongeza kusema kuwa katibu wa NCCR Mageuzi yupo nje ya nchi kwa matibabu, alituma mwakilishi, lakini kwa kuwa washiriki wengine hawakushiriki, mwakilishi naye aliagizwa na yeye atashiriki. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mtangazaji wa mdahalo uliopangwa kuwahusisha makatibu wakuu wa vyama vya siasa nchini Edwin Odemba amesema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Emmanuel Nchimbi hajatokea katika mdahalo huo, hali ambayo imesababisha washiriki wenzake wa vyama vingine vya siasa nao kugoma kushiriki. Ajali yaua watu watatu huko jijini Dodoma. Watu watatu wamefariki na wengine 10 wamejeruhiwa kufuatia ajali ya gari ambayo ilitokea mapema Agosti 31 mwaka 2024 katika eneo la Manchali jijini Dodoma, akihusisha kosta iliyokuwa ikitokea mkoani Tabora kwenye sherehe kuelekea jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema majeruhi ni 10 wa ajali hiyo na waliofariki dunia ni watu watatu, na tayari majeruhi wameshapelekwa hospitalini. Nitatoa taarifa zaidi hapo baadaye. Ni taarifa kutoka Dodoma. Hatimaye watu watatu wamefariki dunia na wengine 10 wamejeruhiwa kufuatia ajali ya gari ambayo ilitokea mapema Agosti 31 mwaka 2024 katika eneo la Manchali jijini Dodoma, ikihusisha kosta iliyokuwa ikitokea mkoani Tabora kwenye sherehe kuelekea jijini Dar es Salaam. DC Same alifunga kanisa la Nabii Elia Msangi. Mkuu wa wilaya ya Same Kasirida Mgeni amelazimika kufunga jengo lililokuwa likitumika kama nyumba ya ibada maarufu kanisa la Nabii Elia Msangi baada ya kupata taarifa za kanisa hilo kuendeshwa kinyume na taratibu za sheria za nchi hiyo.
Lakini pia kudaiwa kuwepo na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na vitendo vingine vya mmomonyoko wa maadili kanisani hapo. DC ametoa maagizo hayo wakati wa ziara yake akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya walipotembelea eneo hilo la kanisa kitongoji cha Ikongwe A kata ya Msindo na kujiridhisha taarifa za kuwepo viashiria vya matukio yasiyofaa yanayodaiwa kufanyika kwenye nyumba hiyo inayotumika kama kanisa na kubaini hakuna usajili wowote wa kanisa hilo. DC ameendelea kusema kuwa miongoni mwa sababu za kufunga kanisa hilo ni kuendeshwa pasipokuwa na usajili, hali ambayo inapelekea kutojulikana ni dhehebu gani la dini, lakini pia uongozi unaosimamia kanisa hilo haujulikani mahali popote, kwa kuwa kanisa alipo kwenye orodha ya taasisi za kidini zilizosajiliwa. Jumuiya au taasisi yoyote ya kidini ili iweze kufanya kazi lazima isajiliwe. Kwa hiyo hali kanisa hili lenu halijasajiliwa, na kwa mantiki hiyo hakuna taarifa zozote za ziada zikiwemo za usajili. Kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya wazee akiwemo mzee Augustine Kalaba Kalugwe ambaye alishuhudia maisha ya Nabii Elia Msangi, mwanzilishi wa kanisa hilo ambaye alifariki dunia Aprili 9 mwaka 1996, amesema mpaka kifo chake alikuwa amekwisha zaa wanawake 14 na ana watoto zaidi ya 70. Baadhi yao wanaendelea kuishi hapo na wengine waliamua kuondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine baada ya kutoridhishwa na vitendo vilivyokuwa vikiendelea nyumbani kwao. Taarifa zinasema haruhusiwi mtu yoyote kutoka nje ya kitongoji hicho kwenda kusali katika kanisa hilo isipokuwa wanajumuiya walioko ndani ya kitongoji hicho, na haruhusiwi kuingia yoyote isipokuwa kwa ruksa, na kuna geti maalum la kuingia katika kitongoji hicho na wakati wote huwa limefungwa. Ni taarifa kutoka huko Same. Hatimaye mkuu wa wilaya Same Kasrida Mgeni amelazimika kufunga jengo lililokuwa likitumika kama nyumba ya ibada maarufu kanisa la Nabii Elia Msangi baada ya kupata taarifa za kanisa hilo kuendeshwa kinyume na taratibu za kisheria za nchi hii na pia kudaiwa kuwepo na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na vitendo vingine vya mmomonyoko wa maadili kanisani hapo. Ajali ya Costa yaua watu wanne huko Manyara. Watu wanne wamepoteza maisha yao wakiwemo wanafunzi watatu na dereva mmoja katika ajali iliyohusisha gari aina ya Costa iliyogongana na gari la mizigo aina ya Scania. Ajali hiyo ilitokea alfajiri ya Agosti 31 mwaka 2024 katika eneo la Gajali Babati mkoani Manyara, ambapo Costa ilikuwa imebeba wanafunzi kutoka Hanang' kuelekea mkoa wa Arusha, na baada ya kufika eneo hilo iligongana uso kwa uso na Scania. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara Ahmed Makalani amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori kushindwa kuwa makini barabarani na kuigonga Costa hiyo iliyokuwa imebeba wanafunzi 33 wa shule ya sekondari Endasaki waliokuwa wakielekea mkoani Arusha kwa ajili ya likizo baada ya kufunga shule. Ni taarifa kutoka huko Manyara. Hatimaye watu wanne wamepoteza maisha yao wakiwemo wanafunzi watatu na dereva mmoja katika ajali iliyohusisha gari aina ya Costa na gari la mizigo aina ya Scania. Chadema haijapanga kuvamia vituo vya polisi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema polisi wametoa taarifa walizoziita za uhakika kwamba wamepata taarifa kutoka kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya kikao cha njia ya Zoom na kuhamasisha wafuasi wake kwenda ofisi mbalimbali za serikali na kuhamasisha vijana kwenda vituo vya polisi, na wakasema atakayekwenda kwenye kituo chochote cha polisi atashughulikiwa kwa haraka sana. Kauli ya polisi tumeichukulia kwa uzito mkubwa sana kwa sababu Agosti 9 mwaka 2024 polisi walitoa kauli kama hiyo wakati vijana wakijiandaa kuadhimisha siku ya vijana kule jijini Mbeya Agosti 12 mwaka 2024. Na baada ya kauli hiyo viongozi wetu walianza kukamatwa wakaumizwa vibaya sana, vijana wetu wengine wakakamatwa. Ndiyo maana tumeona kauli hii tusiiache iendelee kubaki hata kwa dakika moja, kwa sababu kwanza ni kauli ya uongo, lakini pili ni kauli ambayo ni ya hatari na inahatarisha usalama wa viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tangu hukumu ya Mahakama Kuu ya tarehe 28 hakuna kikao chochote kilichofanyika kuanzia kwa Zoom au cha kawaida. Kwa hiyo polisi kutoa kauli hiyo ni ya uzushi na ambayo inasababisha taharuki kwa umma.
Tunalitaka jeshi la polisi Tanzania wathibitishe kauli yao kwa sababu ni jaribio lingine la kunyanyapaa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kutofanya wahalifu wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema sio chama cha kihalifu. Vile vile tunalitaka jeshi la polisi Tanzania litoe ushahidi hadharani. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kauli ya jeshi la polisi Tanzania tumeichukulia kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu Agosti 9 mwaka 2024 polisi walitoa kauli kama hiyo wakati vijana wakijiandaa kuadhimisha siku ya vijana kule jijini Mbeya Agosti 12 mwaka 2024. Na baada ya kauli hiyo viongozi wetu walianza kukamatwa wakaumizwa vibaya sana, na vijana wetu wengine walikamatwa. Ndio maana tumeona kauli hii tusiiache ipite hivi hivi na kubaki hata kwa dakika moja, kwa sababu kwanza ni kauli ya uongo, lakini pili ni kauli ambayo ni hatari na inahatarisha usalama wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.